Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ya Jumatatu, ikiwa ni Juma Kuu, ambapo masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 aya kwanza hadi aya 7. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 12 aya kwanza hadi aya ya 11. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 12 aya kwanza hadi aya ya 11. Siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumika, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatwaa rali ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake. Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko, akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu. Kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamuone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa tusiwe watu wa tamaa na watu wa wivu. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, leo Jumatatu tarehe 11, kanisa linaingia katika Juma Kuu. Juma Kuu hili na leo ni mwanzo kabisa, ambapo ndani ya juma hili kuu Yesu atakamatwa, Yesu atateswa na Yesu atakufa. Lakini Yesu atadhihirisha ushindi wake kwa kufufuka kwake. Kumbe katika juma hili na hasa katika siku ya leo, tunaalikwa tusiwe watu wa tamaa na watu wa wivu. Na hili limejidhihirisha katika injili yetu ya leo, ambapo tunamsikia Yuda Iskariote akitaka mafuta ya marhamu ambaye Yesu anapakwa na Mariamu yauzwe, eti kwa kisingizio kwamba fedha ipatikane na waweze kupewa maskini. Lakini lengo la Yuda Iskariote haikuwa kwa ajili ya kupewa maskini. Nia yake ilikuwa ajinufaishe. Alikuwa na tamaa. Aliona wivu wa Mariamu kumpaka marhamu Bwana wetu Yesu Kristo. Ulikuwa ni wivu wa hatari sana, na aliingiwa na tamaa kwamba ile marhamu ambayo anapakwa Yesu na Mariamu, Kwamba ingeuzwa zingepatikana fedha nzuri. Na yeye kwa sababu alikuwa ndiye muhasibu wa Yesu, muhasibu wa wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu mwenyewe, aliona kwamba alikuwa na uwezo wa kuzitumia fedha jinsi anavyotaka yeye. Alikuwa na uwezo wa kuiba na pengine kwa kipindi hicho, licha ya kwamba yeye alikuwa ni mhasibu, nafikiri mpaka kufikia hapa alikuwa ameshaiba vya kutosha. Hivyo basi, mimi na wewe tunaalikwa tuepuke kutumia kisingizio cha kuwasaidia maskini kwa lengo la kujifanyisha sisi wenyewe kwa sababu ya tamaa zetu, na hivyo tunatumia kigezo cha maskini kwa ajili ya kujinufaisha. Yuda Iskarioti alikuwa na tamaa na wivu wa kuona kwamba Yesu anapakwa kitu kizuri, kitu kinachonukia, na hivyo anaona ni bora angepata yeye hizo fedha na akazitumia kadiri alivyokuwa anataka yeye. Mpenzi msikilizaji, tupo kwenye vikundi mbalimbali ambao tunajinadi sana kwa kuwasaidia maskini, hasa yatima na watu wenye kuhitaji, na huko wakikusanya fedha kutoka kwa wahisani mbalimbali. Lakini tujiulize kwamba je, ni kweli wanawapatia inavyostahili au kwa sababu ya tamaa zao na wivu wao wanajinufaisha wao wenyewe? Na wale waliokabidhiwa kuwalea yatima, wazee, wajane katika makazi yao, je, wanawasaidia pasavyo au ni tamaa zao na wanajinufaisha wao wenyewe? Basi mpenzi msikilizaji, tunaalikwa mimi na wewe tusitumie visingizio vya maskini ili kuweza kuwatesa wahitaji, kuwatesa watu walio maskini. Na hivyo tunapofanya hivyo, tunajiondolea sisi wenyewe nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbe Yesu anamfundisha Yuda kwamba aache kutumia jina au mgongo wa maskini kwa maslahi yake binafsi, kwa tamaa zake na wivu wake. Tunaalikwa kutambua kwamba Yesu ni wa thamani kubwa sana katika maisha yetu. Hivyo anapaswa kabisa kuheshimiwa, kupewa heshima. Na Yesu anatuambia kwamba maskini wapaswi kutufanya tuache kutoa kwa ajili ya Yesu. Yesu ana nafasi yake. Yesu ni wa thamani kwetu. Yesu kwa kutufia msalabani ni thamani kubwa sana ambayo ametuonyesha. Basi sisi tuwe kama Mariamu. Mariamu anamfurahisha Yesu kwa kitendo cha yeye kumnunulia marashi ya thamani na kumpaka. Sisi na sisi Yesu anatualika tuwe kama Mariamu anayenunua marashi ya marhamu yanayonukia vizuri ya thamani kubwa. Tumpake Yesu. Tunampakaje Yesu? Kwa kuungama makosa yetu, kwa kuacha dhambi zetu na kumfuata yeye. Tunampakaje mafuta na marashi ya thamani kubwa? Kwa kuwa waaminifu katika ufuasi wetu. Lakini pia tunampaka Yesu marashi ya thamani kwa kuwasaidia wahitaji kwa moyo wa kweli, na sio kutumia kigezo cha kuwasaidia maskini kwa ajili ya tamaa zetu na kujinufaisha sisi wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka kwenu nami Shemasi Emmanuel Mbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatatu njema, tafakari njema na mwanzo mpya mzuri wa Juma Kuu. Tulianze vizuri na tuweze kulimaliza vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.